Naam, jana kulikuwa kuna mchezo wa Supercopa de Espana. Sasa hili ni kombe ambalo ukiangalia tangu lianza kushirikishwa Barcelona, klabu ya Barcelona ambayo inatokea pale katika jimbo la Catalunya, wenyewe ndio ambao wamechukua mara nyingi zaidi, mara 14, wakati Real Madrid wakiwa wanafuata wakiwa na mara 13.
Ndio.
Anafuatia Athletic Bilbao ana mara 3, na siku za hivi karibuni tumeshuhudia sana likipelekwa pale Saudi Arabia.
Ndio.
Sasa kitu ambacho kwa upande wao Hispania kwenye msimu wa 2019 2020 waliamua kuitangaza ligi yao au soka lao la Kihispania. Wakasema kwamba tuichukue hii michuano tuitoe, kwa sababu michuano mingi La Liga inafanyika hapa, Copa del Rey inafanyika hapa, Kombe la Mfalme ambalo nimelitaja inafanyika hapo Hispania. Tuchukue mashindano mengine tuwatoe nje ya Hispania. Wakaangalia kama tukiyatoa ni sehemu gani tutaenda kuyapeleka na tukapata pesa. Cha kwanza waliona sehemu pekee ambayo wanaweza kupata pesa ni Mashariki ya Kati, au wenyewe hawataki kabisa kusikia wanaitwa Mashariki ya Kati, wanataka kusikia wakiitwa Asia ya Magharibi. Kwa hiyo wakaamua kupeleka pale kwenye nchi za Kiarabu. Kwa sababu gani? Pesa wanayo na kila kitu, vivutio, miundombinu wanaweza kutengeneza. Wakaamua pia kupeleka huko kwa ajili ya kombe la dunia la mwaka wa 2022 kwa kipindi kile, kwa sababu kila nchi zilikuwa zinakataa Qatar kuandaa ile kombe la dunia. Kwa hiyo waliamua kupeleka kule kuwaonyesha watu, kumbe bwana, tukipeleka hii michuano huku hawa watu wanaweza. Kwa hiyo kombe la kwanza kwenda kushirikishwa au kwenda kuchezwa, kuanza kuchezwa hizi fainali pale Saudi Arabia ilikuwa ni mwaka wa 2020. Hapo ndio ilikuwa mara ya kwanza na Real Madrid aliingia fainali akachukua. Lakini msimu uliopata 2021 kombe lilibaki pale pale Hispania na Athletic Bilbao alichukua. 2022 ile kombe alilitoa tena akalipeleka Saudi Arabia. Real Madrid tena akachukua. 2023 Barcelona akachukua. 2024 Madrid amechukua. Kwa hiyo katika fainali hii itakuwa ni fainali ya tano inaenda kuchezwa pale Jeddah, Saudi Arabia, na utakuwa ni katika uwanja wa King Abdullah Sport City, na fainali itachezwa siku ya Jumapili tarehe 12 mwezi wa kwanza, na itakuwa ni kati ya Real Madrid na Barcelona. Madrid ndio klabu ambayo imeingia fainali tatu katika hii michuano tangu ianze kupelekwa Saudi Arabia, na ndio katika hizo fainali zote tatu wao wamechukua fainali zote tatu. Kwa hiyo hii ni fainali yao ya 4. Sasa Barcelona ameingia fainali mbili, na katika hizo fainali mbili, fainali moja amepoteza. Amepoteza mbele ya nani? Alipoteza mbele ya Madrid pia amepoteza, aliinyukwa 4-1 msimu uliopita, lakini aliingia fainali na Athletic Bilbao kama sijakosea, pia aliingia naye akapoteza kwa goli 3-2, na fainali moja ndio ambayo amechukua. Kwa hiyo hii ni fainali ambayo watu wanatamani kuona Madrid, Barcelona anaenda kufanya nini mbele ya Madrid. Sasa kitu ambacho kingine ni masuala ya politics, kwa sababu hapa pia ni sehemu yake ya kwenda kuyazungumzia, ninaweza pia nikazungumzia hilo. Kwenye swala la politics, unajua Saudi Arabia ni miongoni mwa nchi ambazo ziko pale Asia ya Magharibi zenye ushawishi mkubwa zaidi kwenye mataifa yale ambayo yanawazunguka. Yaani Saudi Arabia ni kama kichwa cha mataifa mengine ya Kiarabu. Anapoweza kwenda kusimama Saudi Arabia, wanajua kabisa ni pure nchi ya Kiarabu. Lakini pia Saudi Arabia ni pure religious country. Yaani ile ni unsecular. Sisi Tanzania tunaita secular state, yaani tusiofungamana na dini yoyote. Ila wao ni unsecular. Sasa nikisema hivyo sitohitaji kuelezea, kwa sababu kwa watakaoelewa wanaweza wakachukulia tofauti kidogo.
Yeah.
Sasa baadhi ya mataifa wanatamani kuneutralize, yani iwe nchi ya kawaida, isiwe nchi yenye misimamo mikali. Kwa hiyo sasa miongoni mwa vitu ambavyo wanafanya ili hata zile nchi nyingine ambazo ni unsecular na zina misimamo mikali wamwangalie Saudi Arabia kama kichwa chao, kama nchi ambayo yenye ushawishi mkubwa sana katika eneo hilo, kwamba wajue kwamba kama Saudi Arabia sehemu ambayo sisi wenyewe pia tunaipenda. Yani unajua Saudi Arabia ni kama Marekani kwa nchi nyingine za Kiarabu ambao yani wanamsikiliza. Kama huyu anafanya hivi basi kumbe na sisi turuhusu. Unajua kuna nchi za Kiarabu haziruhusu mpira kuangaliwa. Kuna nchi za Kiarabu ambazo haziruhusu hata watoto wa kike kucheza mpira. Na tukumbuke miaka ya nyuma kidogo, drive hata kwa mwanamke kuendesha gari Saudi Arabia ilikuwa hairuhusiwi. Ila kwa saizi kutokana na mambo sasa, ili haya mambo yasiwepo, naruhusu soka kidogo. Sasa hivi tunaona kuna mdada Clara Luvanga Mtanzania anachezea pale Al Nassr na inafanya vizuri sana. Sasa zamani soka tu kwa watoto wa kike haikuwepo. Kwa hiyo ndio wanafanya hivyo ili waanze kuruhusu baadhi ya mambo pia yafanyike na hata watu wanaoishi pale waone na wenyewe pia wapo kwenye sehemu za dunia. Kwa hiyo ndio mambo yao, ila kubwa zaidi ni kwamba wana uwezo, wana pesa, na kila michuano inayoenda pale kuchezwa haiendi bure. Kwa mfano mwaka 2019 2030 walitoa euro milioni 30 kwenye shirikisho la soka la Hispania ili michuano itoke kule iende pale.
Okay.
Shukrani sana.
Nakushukuru sana Shalom.
Asante sana Shalom.